Tunaumiza kisaikolojia, tunaumia kwa sababu ya kina nani wale wa pembeni pembeni, eti oh hey, sijui nini nini. Hii sasa ndio mimi nimeshaambia, ama zao ama zetu walinena bila upeo na uhofia uwezo wao, na sasa ndio ama zao, iwe jua iwe mvua, tutawatwanga kama ngoma. Tumeshaweka mambo sawa, na ushukuru sana uongozi wangu, kabineti yote ya Young Africans, mambo yako, morali iko juu, hali ya hewa iko juu. Kwa hiyo tunachohakikisha mzee, tunakwenda kuwatwanga magoli si chini ya 4, 5, 6, sio mbaya.
Kigelegele.
Tunachotaka sisi tuhakikishe awamu hii tunaingia na sisi group stage ili tuweze kukaa vizuri kisaikolojia kwa maneno maneno ya wale wa pembeni pembeni. Mwenyezi Mungu na imani yuko pamoja na sisi, anatupenda zaidi, anatupenda sana sisi Young Africans, hususan kwa msimu huu mpaka sisi tumekuwa na majeuri, tumekuwa majeuri kutokana na Yanga yetu.
Mnanenepeana.
Tunanenepeana nenepeana sasa hivi, yani ukija kwetu sisi tunavimba, tunajiachia, yani tunanukia nukia tu muda wote, chia chia chia.
Kujipiga tu mapafu. Ngoja.
Chia chia.
Hii thamani yake shilingi ngapi kwanza?
Hatutaki. Nakwambiaje baba, hii bana ina thamani kubwa sana. Unasikia? Kutoka Fabulous, yes, Fabulous King of Perfume, unanukia kwa sababu ya jeuri ya Young Africans. Hizi raha unazipata Yanga. Wewe kwanza wewe unataka unukie nukie kwa raha gani ulionayo?
Sawa. Kwa hiyo ni kwa ajili ya mashabiki wa Yanga.
Kwa ajili ya sisi Yanga tukurareki. Wanahamu lakini wanagundu, wanalilia bakola, watakutana na virungu.
Sawa. Kigelegele.
Yes.
Tuzungumzie moja kwa moja mchezo. Ukitazama mchezo huu ambao wananchi mashabiki wa Yanga mnamisi kweli kweli kuingia katika hatua ya makundi. Unadhani mchezo utakwenda kuwa mchezo aina gani?
Nimesikia siavi story huko pembeni pembeni eti oh, mara ya mwisho Yanga kuingia magrupu stage mwaka sijui 90, iwe mwaka 90 iwe mwaka 10. Tunachokizungumzia ya kale hayanuki. Sasa tunaangalia hili la sasa. Tunasemaje? Tuna kiu, tuna hari, tuna hamu. Tuna kiu, tuna hari, tuna hamu ya kuingia group stage ili kwa kutokana na kikosi tulichonacho wachezaji wa kutupa hizo raha wapo. Kwa hiyo msimu huu usione tunavyo, umeona kwanza hamasa iko juu tofauti na zamani. Unaambiwa biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sasa sisi tuna imani kwenda group stage na wachezaji tunao. Wala pembeni pembeni tunaomba mtukome, mtuache. Tunaendelea kuenjoy tunafanya. Kwa hiyo mimi niwaambie usijaji mechi ya Jumamosi kutokana na matokeo au na aina ya mchezo tuliocheza kwenye mechi iliyoisha dhidi ya Ruvu Shooting. Tulikuwa tuna, unajua kila mchezaji alikuwa na hari, ana hamu na game ya Jumamosi kuhakikisha tunakwenda kushinda hiyo game. Anaitaka, yani anaitaka, anaitamani. Mimi nakwambia utapigwa kaka, itapigwa mbungi, itapigwa mbungi, itapigwa boli.
Lakini Kigelegele, msemaji anasema kwamba Yanga ni kubwa sana kuliko Al Hilal, lakini ukitazama rekodi ni kama vile bado nyewe ni wadogo sana, ndio maana wakubwa wote wameanzia ugenini.
Mimi nakwambiaje? Yeye anapokuambia Yanga ni kubwa kuliko Al Hilal anamaanisha na ana kila sababu. Wachezaji wale ambao ndio walikuwa watu wanalingalinga nao hao, ambao wenzao ambao miongoni mwa wachezaji hao Al Hilal wanao, sijui Casablanca wanao, sijui AS Vita wanao, ndio hao aina ya wachezaji hao hao tulionao sisi Young Africans. Na ndio kutumia engo hiyo anakuambia Yanga ni kubwa. Na ni kwa nini ni kubwa? Kutokana na misimu hii pia kwamba hiyo ili halali sijui ili hilali wao wenyewe wanapata stress. Mimi nashangaa nyinyi sijui mnatoa wapi confidence, mna nini mnaweka Al Hilal anampiga Yanga.
Kwa sababu rekodi zinaonyesha
Wewe halali kwa rekodi ametoka mechi za kirafiki. Mimi hapo big time nilikuwa natwanga watu, nilikuwa nawapiga tu kama ngoma.
wewe unacheza
Ninakuja zile na mtwanga. Al Hilal huyo kaje huko anakuja kujiandaa kwa mechi ya Yanga kucheza na Young Africans. Kaingia kaenda pale Kongo kacheza na TP Mazembe, TP Mazembe yenyewe ya mchongo. TP Mazembe ya wachezaji wale waliotokea benchi, lakini akachezea goli 3. Sasa unakuja kucheza na Yanga unategemea nini? Mimi niwaambie tu wana Yanga wenzangu, usisikilize maada zozote, maneno yoyote. Ukiona kuna virus yoyote kwa kuharibu kisaikolojia, una bullshit, unaipiga chini, unasonga mbele. Lengo na nia kuhakikisha mechi ya Jumamosi tunawatwanga.
Yanga afagiliwi mtu. Yanga afagiliwi mtu.
Hatuhitaji virus yoyote kutuharibu kisaikolojia.
Kigelegele. Tumeona msemaji wa Simba yeye anatumia kispika mtaani kwa ajili ya kuhamasisha watu. Msemaji wenu amesema yeye kashavuka. Natamani msemaji wenu aje na staili gani sasa?
Sisi staili hiyo hiyo anaoleta tunaruka nayo. Au vipi? Sisi msemaji wetu staili anayoleta ndio hiyo hiyo tunaondoka nayo. Unataka sisi ya bwana.
Yaani na sisi tushike sumu ya panya mende mende na vidudududu bwana. Sumu ya panya mende mende na vidudu bwana.
Tunanunua.
Alafu msemaji wetu naye akanaye akashike tena sumu ya panya vidudududu na mende mende. Vile vimetengenezwa kwa ajili ya kutangaza sumu ya panya mende mende na vidudududu. Alafu na sisi tuanze, yani madini yetu ambayo tunataka tuwape mashabiki wenzetu, wana Yanga wenzetu ambao tushakuwa level kubwa, alafu tuanze tu sumu ya panya wewe. Hapa tunakwenda kidigitali, you know what I'm saying? Ndio maana sasa hivi tunaye mtu anaitwa Privadinho, alafu ukisikia Dinho, yani Dinho watu wanaumia.
Chambue.
Privadinho, Cicinho, Robinho, Alikamuinho, Bugatinho. Acha wewe.
Dinho. Hao ni watu wa wananchi.
Hatari kigeregerinho, acha wewe Jimmy Kidokinho. Frank Yanganyo.
Na Dinho.
Daudi Yanganyo, umo.
Sawa, sawa.
Wewe ukisikia hii nyo yani ni hatari. Hebu muangalie.
KP mbona useme?
Umesikia? Ronaldinho unakumbuka leo kwa anafanya uwanjani? Haya, Cicinho unakumbuka leo kwa anafanya uwanjani? Haya, unakuja Robinho unakumbuka leo kwa anafanya? Yaani ndio maana wale wakaumia, wakapata stress, wakapata muhaho. Kwa hiyo sisi tuwaambie, sisi tunakwenda kidigitali. Sasa hivi watu wanapakua tu app ya Young Africans. Unahitaji chochote unaingia kwenye app ya Yanga ni poa, unapangusa, unajisajili mle pala ukitakataka kadi unaipata kupitia hii ipo Yanga Afrika kaka.
Sawa, tumalize, unawashauri nini watani zako wanakwenda kukutana na Pyramid Agosti?
Watani wangu mimi niwaambie, mmekazana tu kushededea tu ubwabwa wa kwa jirani, na kati na wewe shughuli unayo. Wewe baadaye ushughulikie shughuli yako, unajifanya umekaa. Yaani kweli Yanga ina wasemaji wengi sana. Yaani mpaka mtani badala aongelee mambo yake anatuongelea sisi. Poleni sana. Angalieni, msikae mkaiangalia Yanga tu, sijui nakutana na nani, sisi tunatwanga. Kama huyo Ibenge wewe ulimtwanga. Mimi ambaye nakugeuza wewe kama mwembe wa uwani, nikiamlala nikiamka tu natikisa tu maembe yanaanguka, namshindwa vipi Ibwenge sijui Ibenge. Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi shughuli maisha, zingatia kuwa makini na mambo yako, uhakikishe na wewe unapita. Sio masuala mwisho wa siku tunaanza kusema eti sisi tulishafanya sana, maneno ya mkosaji lakini atawapuuza. Tuacheni sisi Yanga Africa tuko vizuri. I love you Yanga. God bless my team. I think that no any team can compare with Young Africans. I'm a Young Africans. When you see my logo here, it is kusomeka. Young Africa. Africa sehemu gani? Mbona Afrika ni kubwa? You come and you see this Tanzania. You know see? You know see?
See, okay, thank you.
Yeah, thank you very much. Nalegea legea legea mlima taupanda. Nalegea legea legea mlima taupanda.
Ataupanda.
Nalegea legea legea mlima taupanda. Nalegea legea legea mlima taupanda.
Ataupanda.
Au hili Hilali wanalilia.
Wanalilia nini?
Wanalilia jeshi. Mlima wa Yanga hawezi kuupanda hata kidogo. Abadani aslana tell from my heart. Yes, my name is Kigelegele Yanga. Yes, fans of Young Africans. I'm